Wakazi wa maeneo ya Nyairoko, Olaimutia na Charagita eneobunge la Ol-Joro Orok wameandamana kulalamikia hali mbaya ya barabara. Wakazi hao wanasema kuwa barabara nyingi za eneo bunge hilo hazipitiki kufuatia mvua kubwa inayonyesha. Aidha, wanasema wafanyabiashara wameshindwa kusafirisha mazao kutoka shambani kuelekea sokoni kutokana na hali hiyo. Aidha, wanasema imekuwa ni tabu kutoka nyumbani kuelekea hospitalini, shuleni na maeneo yote ambapo huduma zinapatikana. Wahudumu wa bodaboda wanasema kuwa mali nyingi wanayobeba imeharibika kutokana na barabara hiyo.
Tumekuja hapa kufunga barabara kwa sababu barabara zetu zimeharibiwa na kampuni ambayo inaitwa KTDA Factory. Wanakuja hapo hapo wanabeba miti, wako na kuni ambazo wanatoa hapa wanapeleka kwa kampuni zao, lakini wametuharibia barabara. Badala tutengenezee barabara na ndio hao wameharibu, wameleta tinga tena ituharibie zaidi.
Siku ya leo tumetokea na tumesema tutafunga barabara hadi siku yenye tutasaidiwa. Wakulima wa hapa tuko na shida, wasafiri wako na shida, kutoa viazi ni shida. Wakulima wa hapa wa maziwa, maziwa haiendi. Ukiwa na mgonjwa haizi tokea kwa barabara. Kwa hivyo sasa tumeamua tufunge barabara mpaka siku yenye tutasaidika.
Kwa hapa na barabara kama mbili, lakini zote zimeharibika. Yote ni kama shamba. Sisi tuko na ng'ombe, tunatoa mazao, lakini mazao yote inaozea kwa shamba. Ukitoa viazi ikiwa ni gunia moja, unaipatia cost ya living imeenda juu sana. Kwa hivyo tuko na Kiruka na ndiye mheshimiwa wetu. Tuko na Badilisha, hakuna mtu anatusikia. Sisi tumechukua nini mikononi mwetu, hatua mikononi yetu. Kwa hivyo unaona nyuma yangu wamama, watoto sote tumetokea.
Kwingineko, katibu wa elimu ya juu na utafiti